Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 unasema hivi: Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akamsujudu Daudi, akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitarudisha mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Mstari ule wa 9. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Ninaongea juu ya Mungu atarudisha vitu vyako. Leo ni siku ambayo Mungu anaenda kurudisha chochote kile ambacho shetani alikuwa amekichukua kwa maisha yako, ili kwamba ukae maisha ya kuhangaika na maisha ya kusumbuka. Leo ni siku ambayo Baba amenituma nije nikwambia kwamba tarajia kurudishiwa vitu vyako leo. Mwezi huu wa 8 unapoenda kuelekea kuisha, hautaisha ukiwa bado katika hali ya kuhangaika. Haitaisha mwezi huu wa 8 ukiwa bado ni mtu wa kuombaomba. Haitaisha ikiwa kwamba maisha yako, pesa zako zilitawanywa, kwamba utaendelea kukaa katika hali ya kuombaomba. Hapana, leo nimekuja kukwambia kwamba vitu vyako vyote vilivyochukuliwa na adui, leo ni siku ambayo unaenda kuregeshewa. Ulitolewa katika nafasi yako, katika ile ofisi ulikuwa unafanya kazi kwayo, ile ofisi kiwango kile ulikuwa umewekwa na kiongozi wako, ilifanyiwa utarabiti kiwango ya kwamba wewe ukatolewa kwa hiyo ofisi. Leo ni siku ambayo Baba ameniambia kwamba jiandae kurudi kwa hiyo nafasi yako, maana ni mwenye wewe amekuweka hapo. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akakumbuka vile ambavyo alikuwa anakaa na rafiki yake Yonathani. Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli. Daudi alikuwa katika vita alipokuwa anapigana na Daudi na Sauli. Maandiko inasema ya kwamba Yonathani alikaa karibu sana na Daudi. Yonathani alikuwa ni rafiki mkubwa wa Daudi. Ndiposa masaa ilipofika Daudi alipochukua ufalme, maandiko inasema ya kwamba aliitisha akataka kujua, je, katika nyumba ya Yonathani kuna chochote kilichobaki? Maandiko inasema ya kwamba inaonekana ya kwamba katika nyumba ya Yonathani huyo kijana kwa sababu alikuwa ni kiwete, huyo kijana kwa sababu alionekana si kitu, watu walichukua yule kijana wakamweka kando, wakaonekana kwamba huyu mtu hafai tena. Hivyo hivyo ndivyo katika maisha yako, maadui zako kuna vile ambavyo walikufanya, maadui zako kuna vile ambavyo walikupanga, wakakutoa katika nafasi yako, wakakutoa mahali unafaa kukaa, wakakutoa mahali unastahili kusimama, wakasema wewe haufai. Leo nimekuja kukuambia kwamba pale mahali ambapo walikutoa, mwenye wewe amenituma nije nikwambia kwamba jiandae kurudi pale, jiandae kurudi kwa kiti chako, jiandae kufanikiwa, maana Baba amenituma nije nikwambia kwamba utaregeshewa. Mefiboshethi aliregeshewa. Daudi alitumana akaambiwa ya kwamba aende aitwe yule kijana kiwete, aende aitwe. Yule kijana alipoenda kwa Daudi alijiona kama ni mbwa mwitu, mbwa mufu tu, hakujiona kitu. Leo nimekuja kukwambia mtoto wa Shalom, ulijiona useless, nimekuja kukwambia wewe si useless. Mwenye wewe amekukumbuka, mwenye wewe amenituma nije nikwambia kwamba pale mahali ulitolewa, Baba amenituma, utaregeshwa pale. Pesa zile zilipotea, Baba amenituma, pesa zako.
Zinarudi, utaregeshewa, utaregeshewa nyumba yako, utaregeshewa kazi yako, haitaenda bure. Hapo hapo ulipo usikate tamaa, maana unaregeshewa. Daudi, maandiko inasema Daudi alipotumana, yule kijana alijiona kuwa yeye hafai. Ndiposa nimekuja kusema watoto wa Shalom, mama uko hapa, kijana uko hapa, kuna maisha umepitia kiwango ya kwamba ulikuwa mtu wa magari, magari yako imeenda missing, magari yako imeenda tikibomolewa, kila mahali njia inapoenda gari linakwama, kila kitu unachokifanya hiyo kitu hakiwezi kikaendelea. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye amesimama kinyume na kazi yako, amesimama kinyume na mali yako. Leo Baba amenituma nije nikwambia kwamba aliyefanya yoyote, mwenye wewe amesimama, amekuja ili kwamba ahakikishe ya kwamba kila kitu kwako kitakuwa salama, kila kitu kilichoendoka kwako kinaenda kurudishwa, unaenda kuregeshewa mali yako yote. Maandiko inasema Daudi akamwambia yule kijana Mefiboshethi, akaambiwa nitakuregeshea, usiogope lolote. Ndiposa nimekuja kukuambia masaa haya ambayo nimekuja, nakuja kwako kama nabii. Baba amenituma nije nikueleze, Baba amenituma nije nitangaze kwako, nikwambie ya kwamba chochote kilichotoka kwako Baba amenipa uwezo, Baba amenipa mamlaka, nije nitangaze, nikwambie ya kwamba jiandae kuondoka, jiandae kupanuka, ile vitu viliondoka jiandae kuvimaana mwenye wewe anavirudisha. Walichukua kwa ushirikina, Baba anarudisha kwa nguvu zake. Walichukua kwa uchawi, Baba anarudisha na mamlaka. Baba anarudisha, haijalishi vilipelekwa wapi. Mwenye wewe ana nguvu, mwenye wewe ana mamlaka, mwenye wewe ana uwezo, atavirudisha, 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 atavirudisha. Vitu vyako vinarudi, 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 vinarudi. Watoto wako wanarudi, walitolewa kwa njia, wanarudi, wanarudi, wanarudi. Mume wako anarudi, kule alienda hakukaliki, anarudi. Walisema ya kwamba hauwezi ukaendelea. Huyu kijana alitolewa kwa mali yao. Maandiko inasema ya kwamba unapoendelea, alikuwa anakaa kwa kichakazi kiasi ya kwamba alionekana hawezi, akakaa kwa mali zao kiasi ya kwamba alionekana hawezi, akakaa katika nyumba ya kifalme. Lakini maandiko inasema Daudi alikumbuka uzuri wake wa Yonathani. Daudi alikumbuka uzuri wa Yonathani, akatumana akasema, ni munitafutie katika nyumba ya Yonathani, munitafutie katika nyumba ya Shalom. Baba ametumana katika nyumba ya Shalom, atafutwe moto katika nyumba ya Shalom, kwa sababu Baba ana makusudi, Baba ana haja na wewe. Baba amenituma nije nikuongeleshe, nikwambie ya kwamba kilichotolewa kitarudishwa, kitarudishwa, kitarudishwa kwa nyumba ya Shalom, kitarudishwa, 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 kitarudishwa. Walichukua akili zako wakasema ya kwamba huyu ana akili nyingi, huyu anaenda mbali. Wakaamua wakasema ya kwamba tutamkoroga kiasi ya kwamba Hatakumbuka chochote, hatakumbuka kusonga mbele. Watoto wake ni werefu sana, tutakoroga watoto, watoto hawataendelea, hawa watoto hawatakuwa namba moja, watoto wao watakuwa mkia. Nimekuja kutangaza kama nabii wa Bwana, nimekuja kutangaza, nisimame kwa anga yako, nikwambie ya kwamba chochote kilichotolewa, chochote walichofagia, wakasema ya kwamba kinatoka, wakakitoa kwa anga yako. Mimi kama nabii, mimi kama mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Baba, nimetumwa na mwenye wewe, ameniambia nije leo nikuregeshe chochote kilichofagiliwa. Leo ninakiregesha. Nyota yako ilichukuliwa, leo ninaregesha mali yako, leo ninaregesha, ninaregesha, ninaregesha. Nimepewa uwezo, nimepewa mamlaka, ninaregesha. Baba amenijaza, ninaregesha, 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 ninaregesha pesa yako, ninaregesha magari yako, ninaregesha ploti zako. Walichukua pesa zako, waliomba pesa, wakakuambia kwamba wana mahitaji. Ulipopeana pesa zako, walipeleka kwa mazingaumbwe, walipeleka kwa madhabahu yao. Leo na mimi nimekuja kwa hiyo madhabahu walioisimamia, kwa ile madhabahu walioweka, mimi nimekuja kama mtumishi wa Mungu, nimekuja kama nabii, ninasimama kwa hiyo madhabahu yao, ninasema ya kwamba hiyo madhabahu naiamrisha, chochote kile kiliwekwa chako, hiyo madhabahu leo inachomeka, haitaendelea kushikilia. Imeshindikana kwao, imeshindikana kwao. Kile kitu kilichukuliwa imeshindikana kwao. Vyako havishikiki, vyako havikai kwao, vyako havitadumu kwao. Mwenye wewe amenituma nije nikwambie haya madhabahu imeshindikana. Mefiboshethi, maandiko inasema Daudi akasema nitaregesha, nitaregesha, nitaregesha mashamba. Na mimi ninasema naregesha mali, naregesha mashamba, naregesha nyumba zenu, naregesha watoto wenu. Mali walitolewa kwa laini, ninawaregesha, naregesha kwa laini. Hawatazuia, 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 hawatazuia. Baba amesema ataregesha, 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 ataregesha. Heshima walioitoa kwako leo ni siku Baba anaenda kuregesha, Baba anaenda kuregesha, Baba anaenda kuregesha, Baba anaenda kuregesha, Baba anaenda kuregesha. Ndoa ambayo ilitolewa kwa anga yako, Baba anaenda kuregesha, Baba anaenda kuregesha. Kuna watu katika nyumba hii mnashindwa kujieleza, mnamwezi mkajieleza, maana haujui kuliendaje. We umejiona, umejikuta kama ushatoka kwa nyumba yako, haujui kuliendaje. Ni kwa sababu ya adui alisimama kwa njia, akakupangia njama, akakutoa kwa nyumba yako. Leo Baba amenituma na mamlaka niliyopewa na Baba, nimekuja kusimama katika madhabahu haya, madhabahu iliyo ya moto, madhabahu iliyo ya uhai. Nimekuja kutangaza chochote ambacho kilitolewa kwako leo ni siku ambayo ninatamka leo, ninaachilia, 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 ninaregesha, ninaregesha kwa nyumba yako, ninaregesha, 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 nina. Hawawezi kushikilia vitu vyako tena, na pesa yako Kwa ile nyungu walioiweka, hiyo nyungu leo kwa mamlaka niliyopewa na Baba, na ile nyungu ambayo waliweka vitu zako, wameweka makatasi ya watoto wako, wakasema ya kwamba hapa tushamaliza, hapa nimemfunga, hataona mbele. Leo nimepewa mamlaka, ninashika hiyo nyungu, nimeenda kwa miungu yao, nimeingia kwa miungu yao, ninashika hiyo nyungu yao, mahali waliichimba, leo ninaichimbua, leo ninaichimbua, nina jembe la moto, leo ninalichimbua, leo ninachimbua, leo ninachimbua, leo ninachimbua huko kwa miungu yao, leo ninachimbua, leo ninachimbua, leo ninachimbua. Nimeshika nyungu yao na uweza nimepewa mamlaka, nainua hiyo nyungu, ninaipasua leo ili kwamba ufanikiwe wewe. Ndio maana nimekwambia utaregeshewa. Ni siku tunaregeshewa, tunaregeshewa. Tulilazimishiwa tukapewa utasa. Mama katika nyumba, wewe haupati watoto ni kwa sababu kuna mtu alikuendea kinyume akasema ya kwamba hautawahi zaa. Leo mimi nimekuja. Walisimama kwa miungu yao, wakatoa mambo yao, wakatamka vile wanataka. Leo mimi kama nabii nimekuja na mamlaka, nimekuja na uwezo, nimekuja na nguvu za Baba. Nimesimama pale kwa ile ukoo walisema ya kwamba watoto wa hii nyumba, wasichana wanapoolewa hawatawahi zaa. Leo nimekuja, nimesimama kwa hiyo ukoo, nimesimama kwa hiyo ukoo, nimesimama kwa hiyo nyumba, nimesimama. Leo ni siku ambayo wataregesha. Nimesimama kile waliongea, nimesimama. Nyanya alisimama akasema, hii ukoo, hii nyumba haitawahi zaa, wasichana wa hii boma hawatawahi ingia, hawatawahi olewa, hawatawahi zaa. Na mimi nimekuja, na mimi nimekuja, mama wa miaka mingi, na mimi nimekuja kama mama wa ukoo, kama mama wa ukoo, kama mama wa ukoo aliyejazwa na nguvu, kama mama wa ukoo, mama asiyeshindwa. Leo nimekuja kwa hiyo ukoo wako, leo nimekuja kwa hiyo ukoo wako. Ninatangaza, ninasema siku ya leo watoto wa hii ukoo mtaendelea, watoto wa hii ukoo mtafanikiwa, watoto wa hii ukoo mtaregeshewa. Walisema, hey, bado niko kwa ukoo, bado niko kwa ukoo, bado niko kwa ukoo. Walisema ya kwamba vijana wa hii nyumba, vijana wa hii ukoo hawatapata watoto, watakaa watu ambao ni wa kurandaranda. Vijana wa hii ukoo hawatakuwa watoto ambao ni wa kuoa. Ukioa mke, mke anaenda, ni kwa sababu misingi iliwekwa kuanzia nyanya zenu, kuanzia enzi zile, ni mambo iliyowekwa katika ukoo wenu. Leo ni siku nimekuja, Baba amenipaka mafuta, Baba amenipa uwezo, ameniambia kwamba nije nitangaze ni siku yako leo, utaregeshewa. Niko kwa familia yenu, niko kwa yenu hapo nyumbani, mahali ulizaliwa, mahali placenta yako ilianguka, mimi nimeenda hapo, hapo ndipo walikupata, wakafanya mambo yao. Leo nimekuja kama nabii, leo nimekuja pale uliangushwa, pale uliwekwa kwa hiyo placenta, hiyo placenta kile kilichofanyika. Leo nimekuja kwa hiyo placenta mahali walizika, mimi naingoa, mimi naingoa, utaendelea. Mimi naingoa, utaregeshewa. Mimi naingoa, naingoa. Ndio maana Baba akanituma Nije nikwambie, utaregeshewa, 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 utaregeshewa. Chochote kilitolewa kwako utaregeshewa, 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 utaregeshewa. Leo nimekuja na mamlaka ambayo nimepewa na Baba. Utaregeshewa. Ulichumbiwa msichana wakakwambia kwamba sitakuoa tena, huyo mtu akaondoka, na si kwa sababu alipenda yeye, ni kwa sababu kuna mtu aliendea kinyume. Leo ni siku nimekuja, wewe msichana unaregeshewa, huyo mtu wako anarudi, huyo msichana wako anarudi, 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 anarudi. Watoto wa Shalom tunaregeshewa, tunaregeshewa, tunaregeshewa. Baba amenituma nije nikwambie, utaregeshewa, utaregeshewa, utaregeshewa. Mali yako utaregeshewa, magari yako utaregeshewa, utaregeshewa, utaregeshewa. Pesa yako utaregeshewa, pesa yako. Walisema huyu mtoto hapata kuwa useless. Mephibosheth akasema, mimi umbwa mfu, mfalme anitafutia nini? Mimi mtu bure. Ndio maana unapata ya kwamba katika nyumba ya Shalom sisi akina mama tunajiona useless, tunajiona hatufai, na tunajiona kwa watu sisi hatufai kukaa mbele za watu. Leo nimekuja kama mama, nimekuja kama mwanamke, mwanamke kama wewe, nimepakwa mafuta na Baba, nikwambia kwamba mama hauko useless, mama hauko useless, wewe ni wa dhamana. Ndio Baba amenituma nije nikwambia kwamba vile unavyojiona, vile mwanadamu alikuona, sivyo babako anakuona, sivyo vile unaonekana, vile mwanadamu anakuona. Nitakuona bure, lakini mwenye wewe ameniambia kwamba utaregeshewa. Mama katika nyumba, jiandae sasa. Wamama katika nyumba, jiandae sasa kuinuka. Tutainuka tena, tutainuka, maana Baba amesema hatuko useless. Baba amesema hatuko useless. Tutaregeshewa. Mzee ulionekana bure, mzee pesa zako zilifungwa kiasi ya kwamba hatukitaka kufanyia mke wako kitu, hauna njia ambayo unaweza ukampendeza kwayo. Unatamani ungemnunulia mke wako kitu, lakini kwa njia zako zilifungwa. Umepewa pesa, pesa zako zinasambaratishwa, zinaenda tu vile wao wanataka. Hauwezi ukasimama kama mzee. Mimi nimekuja kama mtumishi wa Mungu, nimekuja kama kuhani, nije nikutangazie kwa anga yako, nije nikwambie kwamba zile pesa mahali zilipelekwa. Leo ni siku mimi nimekuja kama mtumishi wa Mungu, nimekuja kama nabii. Ninaenda pale mahali ambapo waliweka vitu zako, waliweka mali yako, waliweka funguo zako. Leo ni siku nimekuja, Baba jiandae, maana ninakufungua. Nimepewa funguo, nimepewa funguo, nimepewa funguo. Leo ninakufungua. Nimepewa funguo Baba, pesa zako nimepewa funguo pale waliweka. Baba amenituma, amenipa uweza. Nimeingia pale, nimeenda hapo mahali waliweka, ninainama, ninachimba leo ili nikupatie. Ninachimba vitu zako ili nikupatie. Nimekuja nikwambie leo ni siku yako, utaregeshewa, utaregeshewa pesa zako, utaregeshewa mali yako, utaregeshewa mashamba yako, utaregeshewa. Na ndio hii nimepewa, ndio hii nimepewa. Mtu ako tayari? Pokea. Ikayanta etele momoleka shetelema litele mama rikayama shetele malika Oletele mama, rikayentelebo, ritele mama, rekayentele. Walisema ya kwamba hautaendelea, wewe ni wapa chini, hautapanda. Walikuweka chini, wakasema ya kwamba hatakaa pale, hataenda mbali, hakuna mahali hataenda, yeye ni wa kujivutia pale pale chini. Leo nimekuja kukwambia si wewe wa hapo, nimekuja na uweza, nimekuja na mamlaka, nimekuja nikusaidie. Baba amenituma, nimekuja nikusaidie, nimekushika mkono. Watoto wa Shalom, wamama wa Shalom, vijana wa Shalom, wazee wa Shalom, nimekuja, nimekuja pale chini walikuweka, nimekuja, nimekutoa chini, ninakuinua, ninakupandisha, hautabaki hapo, ninakupandisha mahali walisema hautafika. Leo ni siku ambayo ninakushika mkono. Rikaya mama, shentele mama, nimekushika mkono katika yale mashimo walikuweka, wakasema hautaendelea, hautainuka. Mimi kama nabii nimekuja, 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 nimekuvuta leo, ninakuvuta, ninakuvuta leo. Si kazi rahisi, leo ninakutoa pale walisema hautapanda, nimekupandisha, nimekupandisha. Walisema ya kwamba wacha tuone itaendaje. Mimi kama nabii sitachoka na wewe, ninakupandisha, ninakuvuta. Lazima upande, lazima uende, lazima kwa mikono yao lazima utoke. Walisema ya kwamba hataenda. Leo ni siku ninakuvuta, nimekushika mkono, unganisha na mimi, nimekushika mkono, usihangaike, usisumbuke, nimekushika mkono, hautaanguka, nimekushikilia, nimekupandisha. Twende mama, enda na mimi, kubali mama, kubali mzee, nimekushika, twende, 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 usichoke, tuko karibu mama, usichoke, twende, nimekushika, sikuachili, hautaanguka, hautaanguka. Ah! Hauko chini tena. Mahali walikuwa na kuangalia hivi, leo hawakuangalia hivi. Angalia, wanakuangalia hivi. Ndio yule kule juu, yule mama kuombaomba, ndio yule huko juu. Aliendaje? Aliendaje? Alifanikiwa namna gani? Huko juu aliendaje? Ni kwa sababu Baba alinituma nikwambie, utaregeshwa pale, utaregeshwa pale kwa ile ofisi kubwa, utaregeshwa pale kwa kazi yako, kwa kazi yako utaregeshwa. Pesa zile walichukua, wakasema ya kwamba, wakasema pesa, walichukua pesa zako, walificha, wakaingiza mafichoni. Angalia, walificha pesa zako, wakaziweka mafichoni, wakasema ya kwamba hizi pesa hazitawahi toka hapa, hakuna siku atafanikiwa, hakuna siku ataendelea. Tumefunga pesa zake, tumeng'ang'ana kufunga, hatafanikiwa tena. Akipata pesa zake zinaipeperuka. Leo na mimi nimekuja pale mahali waliweka, pale mahali waliweka pesa zako, nimekuja kama nabii. Pale mahali walikung'ang'ania, pale mahali walikufunga, nimekuja kama nabii. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itaendaje, lakini kama nabii nimekuja kukuambia ninang'ang'ana, ninang'ang'ana mpaka pesa yako nisiregeshe, mpaka pesa yako nisiregeshe. Ndio maana nimekuja kule waliweka mali yako, nimeenda mimi ninaingoa, na ndio hii nimeleta, ninakuregeshea. Ninakuregeshea.
Ninakuregeshea, Wakakaa kikao, wakafunga tumbo lako, wakasema ya kwamba huyu hatazaa. Leo mimi nimekuja. Walitoa kafara kwa ajili yako naswe. Leo mimi nimekuja kama nabii, nasema ya kwamba ile kafara walitoa, hata mimi kama nabii nimetoa kafara kwa ajili ya watoto wangu, nimetoa kafara kwa ajili ya nyumba yako, nimetoa kafara kwa ajili ya watoto wako. Haijalishi walifanya kitu gani, nimekuja kama nabii, mali yako narejesha. Kuna funguo nimeambiwa kwamba napewa funguo, na hizi funguo ninapopewa nilikuwa naona naambiwa ya kwamba hizi funguo ninazokupatia, ukipatia hao watoto wako, ukipatia hao watoto wangu, ukipatia hili jeshi, popote pale litaenda, hii funguo litafanya kazi. Ninakupatia master key. Nimepewa master key leo. Nimepewa master key leo. Nimepewa master key leo ili kwamba nipatie watoto wa Shalom mahali ambapo unaenda. Walisema hautaenda, mahali walikufunga wao wako na ufunguo, lakini wewe unapewa master key. Nimepewa master key. Master key maana yake hata ploti itafungua, hata ndoa itafungua kwa watoto wako, itafungua watoto wa Shalom, magari zenu zitafungua. Angalia, nimepewa ufunguo. Angalia, naachilia ufunguo. Pokea ufunguo wa mashamba, ufunguo wa mashamba, pokea ufunguo wa watoto, pokea. Kuna kitu inatembea, kuna kitu inatembea, kuna kitu inatembea, kuna kitu inatembea, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka. Walisema kwa ukoo wenu hakuna mtu ataendelea. Kuna kitu inaendelea kwa ukoo, kuna kitu inaendelea, kuna kitu inaendelea. Kuna mtu anang'olewa. Kayanteleba lileba litelebobo rikayantelema shetele rikayamaba lentelema. Angalia, napewa vitu zingine ndio hii. Angalia watu wanafunguliwa. Nimepewa funguo, funguo ndio hizi naleta. Angalia naleta, siwezi jua unataka nini, lakini hii nakupatia ni ya kila kitu. Hii kitu napenda ni ya kila kitu unataka. Hii ufunguo inafungua kila kitu, ndio yanaachilia. Pokea. Kuna kitu inafanyika, kuna kitu inafanyika, kuna kitu inafanyika, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka. Nimeshikwa mkono wangu kama spaki, nimeshikwa mkono wangu ni kwa sababu ya mtu hapa, ni kwa sababu ya mtu hapa. Kuna mtu hapa anashughulikiwa, kuna mtu anataka hii, kuna mtu anashuka. Nasikia niseme mara 7, utaregeshewa, utaregeshewa, apende asipende, utaregeshewa, apende asipende, utaregeshewa, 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 utaregeshewa. Nitarudi tena, utaregeshewa, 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 utaregeshewa. Nitarudi tena, utaregeshewa. Nataka shetani ajue utaregeshewa, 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 utaregeshewa. Tangaza kwa anga yako chochote kile unataka kiregeshwe kwa maisha yako. Tangaza ukisema kwamba kitaregeshwa. Mwambie Moseba kwamba kinaregeshwa leo. Mwambie kinaregeshwa leo. Mwambie kinaregeshwa leo. Sema adui wako ajue, ajue kwamba umeamua, ajue kwamba uko tayari. Mwambie utaregeshewa leo. Mwambie utaregeshewa leo. Vitu zako zitarudi. Mwambie utaregeshewa. Regesha, regesha, regesha. Regesha ile vitu zako. Regesha, usiogope. Regesha, usiogope. Niko na wewe leo. Nimekushikilia. Twende, twende, twende. Twende turegeshe. Twende turegeshe. Twende. Twende, twende, twende. Usichoke. Usichoke, niko na wewe. Usichoke, niko na wewe. Regesha, regesha, regesha. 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 Regesha haraka. Regesha, regesha. Regesha kile unataka. Regesha, niko na wewe. Ninakushikilia. Regesha. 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 Mahali uliwekwa, leo nimekuja. Mahali walikuzika, mahali waliweka vitu zako, maisha yako mahali waliweka, leo nimekuja, leo nimekuja, leo nimekuja, leo nimekuja. Naregesha, nakuregesha, nakuregesha. Fanya haraka. Achilia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Regesha, regesha, regesha. Fanya haraka. Nasema regeshe. Fanya haraka. Regesha haraka. Regesha haraka. Regesha maisha yake. Regesha. Ondoa hii kitu umeweka kwake. Ondoa hii alama umeweka kwake. Naona kuna alama umemwekea. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Utawezana na hiyo. Peleka hiyo huko. Peleka hiyo huko. Chochote kile walishika. Kuna watu hapo wamefungwa, wamewekwa alama. Na leo hiyo alama mlioiwekwa, mliwekwa alama ya kufungwa. Leo ni siku ambayo mwenye wewe amenituma. Hiyo alama naing'oa. Lazima naing'oa. Mali yako na kuregeshea. Leo ninaregesha na kuregeshea. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenituma nije nikufanyie. Na kwa sababu Mungu amesema ni siku ya kuregeshewa, sina budi kuregesha vitu zako. Ngoja nisimame kwa haya madhabahu ambayo nimepewa na Bwana Yesu. Nataka kukuregeshea chochote kile ambacho shetani amekupokonya, chochote ambacho shetani amechukua kwa maisha yako. Nimerudi kwa madhabahu ya Baba ili kwamba nikuregeshe chochote ambacho Baba shetani amechukua, kila kitu ambacho shetani alipanga kinyume chako. Leo ni siku ambayo Baba amenituma, amenipatia mamlaka, amenipa uweza ili nikuregeshe. Andaa moyo wako, angalia, napewa funguo tena, napewa funguo za watoto wako kusoma. Watoto wako hawataenda missing katika darasa, wakisoma watasoma vizuri, masaa ya mtihani watoto wako watafanikiwa. Angalia, naachilia funguo, naregesha vitu zenu sasa, naregesha vitu zenu sasa. Pokea! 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 Kuna mama amepangiwa njama ya operation. Kuna mwanamke kwa hii nyumba amepangiwa njama ya operation.
Hiyo njama ya operation ambayo umepangiwa ni ya kukumaliza. Sasa Baba ameniambia nikuregeshee maisha yako, hautafanyiwa operation. Angalia na kuachilia ufunguo na kupatia ufunguo kukufungua, hautaingia operation. Angalia na kupatia ufunguo, ufunguo wa kujioperate katika mikono ya baba yako, katika mikono ya Bwana Yesu. Angalia, naachilia ufunguo, naachilia roho ya operation, roho ya operation, roho ya operation nimeishika mateka. Roho ya operation nimeishika mateka, nimeishika mateka. Roho ya operation nimeishika mateka, nimeishika mateka. Roho ya operation, roho ya operation nimeishika mateka. Hautafanikiwa. Ndio hiyo imeshikika, ndio hiyo imeshikwa. Roho ya operation, roho ya operation kwa hii nyumba nimeishika mateka. Roho ya operation, roho ya operation nimeishika mateka kwa jina la Yesu. Roho ya operation, angalia, roho ya operation imeshikwa. Watoto wangu hawatafanyiwa operation, hamtafanyiwa hiyo njama ya operation. Hapana, Baba amewaona. Roho ya operation, roho ya operation, roho ya uchawi na waganga, roho ya uganga, roho ya devil worshiper, nimeishika mateka, nimeishika mateka, nimeishika mateka. Roho ya devil worshiper, roho ya waganga na wachawi, leo nimekuja, nimekuja kwenu, nimekuja kwenu, nimekuja kwenu, nimekuja kwenu. Roho ya devil worshiper, angaliani na wasaka, angaliani na wasaka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hapa mlipo nimekuja, naachilia moto kwenu, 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 naachilia moto, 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 moto. Roho ya operation, haya, ondoka, ondoka. Devil worshiper, mwataka damu ya watoto wangu, nimewanyima hiyo, na wapiga na moto. Hamtakunywa damu ya watoto wangu, hamtakunywa damu ya watoto wangu. Na wapiga na moto, na wapiga na moto. Fanya haraka, fanya haraka, fungua, fungua, toa hiyo operation, toa hiyo roho, toa, toa hiyo roho ya operation, toa haraka, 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 hiyo roho ya operation, toa. Piga ndio ukienda, piga ndio ukienda, piga ndio ukienda, kwenda kabisa. I never come back again. Naambiwa yale makaburi walikuwa wamekupangia kukutumbukiza, yale makaburi walikuwa wamekupangia kukuingiza, hiyo makaburi imefunikwa na mwenye wewe. Ile makaburi walikuwa wamepanga kuingiza watoto wako, nimeambiwa hiyo makaburi imefunikwa, watoto wako hawataingia. Ninaambiwa ile makaburi ilikuwa imechimbwa kwa sababu ya kuweka pesa yako. Hiyo makaburi haifanyi kazi tena. Makaburi imekataa kazi. Makaburi imekataa. Alema lekayentelebo rikaya mama shetele mama rikoyentele mamo hale mama oh rikoyendema lima mama rikoyentelebo wolentelema rikoyentele mama woletele rikoya mama amaletele rikoya mama. Na chilia Fix. Naambiwa leo unaregeshewa. Rikaya mama, naachilia. Rikaya mama, kuna watu wanaregeshewa. Naachilia. Kuna funguo, kuna funguo nimepewa special kwa ajili yenu. Kuna vitu nimepewa special kwa ajili yenu. Angalia naachilia. Angalia ni nyingi sana. Naachilia. Pokea. Rikaya. Katika njia hiyo, wewe uko hapa, chukua sadaka yako mbio, ila ambao unasema ya kwamba hapana, hii sadaka naenda kwa kuregeshewa vitu zangu. Chukua tu sadaka yako uje nayo mbio. Sadaka ambayo unasema ya kwamba hii sadaka leo ninaregeshewa, nimepewa kimbasa, naenda kufungulisha vitu zangu leo, ninaregeshewa. Kimbia tuje kwa hiyo anga, kimbia tu kwa hiyo anga, njoo na sadaka yako ambayo unasema ya kwamba ninaregeshewa. Watoto wa Shalom, tumia hiyo anga, tumia hiyo anga, tumia hiyo anga, watoto wa Shalom, usichelewe. Haletelema rikaya mama, watoto wa Shalom, tumia hiyo anga, tumia hiyo anga, tumia hiyo anga, tumia hiyo anga, kimbia tu, kimbia tu, tumia tu hiyo anga, enda na hiyo madhabahu, tumia hiyo anga ya madhabahu, tumia hiyo anga ya madhabahu. Angalia vile madhabahu imesema na wewe. Njoo, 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 njoo. Njoo useme ya kwamba leo naregesha. Halebo rikayenteleba rikayetelebo rikaya mama oletelebo rikayentele mama ishetele bolete rikaya mama oletelebo rikayentelema letelebole shetele mama olete o mama leka ishentele baleka ishentile mama. Wewe ni Mungu, tumaini langu ni wewe baba yangu, nimekuja kwako. Kimbia na sadaka yako, kimbia na sadaka yako, unaregeshewa leo. Tunaondoka tukiregeshewa, tunaondoka tukiregeshewa, tunaregeshewa leo, tunaregeshewa leo, tunaregeshewa leo, tunapewa leo, tunaregeshewa, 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 tunaregeshewa. Nyumba ya Shalom tunaregeshewa leo. Haleko yetelema shetalala rika ya mama. Usikubali kuachwa, usikubali kuto kujiunganisha na hiyo anga. Usikubali hiyo anga ikakupita. Njoo jiunganishe kwa hiyo anga, njoo jiunganishe kwa hiyo anga, njoo jiunganishe kwa hiyo anga. Areka yetalabo shatele bobo city rikalentala rikoye mama shatelebo olika. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, unaweza yote. Wewe ni Mungu, oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, unaweza yote. Wewe ni Baba, oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba, unaweza yote. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, unaweza yote. Wewe ni Baba, oh, wewe ni Baba, Wewe ni Baba, unayaweza yote. Ninanyenyekea kwako Baba, wewe ni Mungu unaweza yote. Wewe ni Baba, tumaini langu. Wewe ni Baba, unaweza yote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Unaweza yote.
Oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, unaweza yote. Wewe tumaini, wewe tumaini, wewe tumaini, unaweza yote. You are worthy. You are worthy, my Lord. You are worthy, my Father. I humble. I humble. I humble as your servant. I humble before you. I humble before you, my Lord. I humble before you. I humble. I humble. I humble, my Lord. Use my vessel. Use my vessel. Use my vessel. I surrender to you. I honor you, my Father. I honor you, my Father. I honor you, my Lord. I honor you. I honor you. I honor you. You are my Father. You mean a lot to me. You mean a lot to me. You mean a lot to me, my Lord. You mean a lot to me. You mean a lot to me. I humble. I surrender to you. I worship you, Father. I honor you. I honor you. I honor you. I honor you. I give you the glory. I give you the glory. I give you the glory. I give you the glory, my Master. I honor you. I honor you. Uyu Mungu, uyu Mungu, utukuzwe, utukuzwe. Oh. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu vile unataka. Nimekupa nafasi uongee na Mungu vile unataka. Mpe Mungu haja moyo wako. Patia Mungu haja moyo wako. Patia Mungu haja moyo wako. Mwambie Mungu nimesikia neno lako. Mwambie Mungu nimesikia neno lako. Mwambie Mungu nakushukuru umetuma mtumishi wako amesema na maisha yangu. Mshukuru Mungu kwa sababu umeregeshewa. Mshukuru Mungu maana umeregeshewa vitu zako. Mshukuru Mungu umeregeshewa anga yako ya maombi.
Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu. Mbingu imekubali katika nyumba ya Shalom. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali watoto wa Shalom. Mbingu imekubali. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Mungu ametupenda kiwango hicho. Mungu ametupenda kiwango hicho kiasi ya kuregeshewa vitu vyetu. Mungu ametupenda kiwango hicho watoto wa Shalom. Mungu ametupenda kiwango hicho. Mungu ametupenda kiwango hicho watoto wa Shalom. Tumependelewa na Mungu. Tumependelewa na Mungu sana. Mungu kukubali anga yake ishuke kwa ajili yetu. Tumependelewa na Mungu. Mungu ametupenda. Asanteni sana kwa kukuja katika ibada siku ya leo. Mungu awabariki sana kwa watoto wangu wa Shalom na hata wale wageni wetu ambao mmekuja ikiwa ni mara yenu ya kwanza. Karibuni mara nyingine tena. Hii ni nyumba ya Shalom Miracle Church, boma la amani. Mimi ninayeongea na nyinyi, majina yangu naitwa Pamela Wafula ama Mama J. Nawakaribisha mara nyingine tena. Njoo Jumapili ijayo tuabudu pamoja. Karibuni sana, ninawapenda na ninawajivunia. Watoto wangu ninawapenda sana, ninawajivunia. Kila mahali ninakoenda najidai na nyinyi watoto wangu, najidai na nyinyi wa mama, najidai na nyinyi wazee, najidai na nyinyi vijana. Mumejaa katika moyo wangu, ninawapenda. Na ombi langu la moyo wangu ni kwamba kila mahali unapopita, Mungu wa Israeli akufungulie mlango ukaweze kupita na ukapate kupenya. Kusiweko na kizuizi chochote kitakachokuzuia usimuone Mungu, bali kila mahali utapita, kibali cha Baba kienende pamoja na wewe. Waliweka alama kwa maisha yako ya kwamba utashindwa. Leo kama nabii na kama mtumishi wa Mungu, ninakuwekea alama ya kushinda, ninakuwekea alama ya kufanikiwa, ninakuwekea alama ya kuendelea. Watoto wa Shalom, ninawaregeshea ufanisi kwa maisha yenu. Wamama, ninaregesha baraka zenu. Wazee, ninaregesha baraka zenu. Watoto wa Shalom, vijana, ninaregesha baraka zenu. Mkaweze kubarikiwa, mkaweze kupokelewa kila mahali mtakakoenda. Mungu awafungulie mlango wa kupita ili mkaenende kwa baraka zenu. Shalom, ninawapenda wote.